سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل.
Wala amma badu, inshallah tutasoma Taalimul Mutaallim, Tariqu Taallum, kitabu kilichotungwa na Alimamu Zarnuji kutufundisha zile adabu za mtu kupatia ilmu. Bismillah, someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa yakunu mustafidan, mwenye kutaka faida, fi jamii al-ahwali, katika hali zote, wal awqati, na nyakati zote, min jamii al-ashkhasi, kutokana na watu wote. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, al-hikmatu, hikma, dhalatun mu'mini, hupotea katika muumini, wa innama wajadaha, akhadhaha, anachukua. Waqila, inasemekana, huwa ma kitu ambacho kwamba sara kimefanyika, wadaa na uache ma kile ambacho kwamba kadhura kilikuwa na wingi. Wasami'tu shaykha, na nimesikia shekhe al-Imam Fakhruddin Al-Kashani rahimahullah, amrehemu Mwenyezi Mungu taala, aliyekuwa yaqulu, akisema, kanat jariyatu, alikuwa kijakazi, Abi Yusuf, Rahimahullah, amrehemu Mwenyezi Mungu, ila Muhammadin, juu ya Muhammad, rahimahullah, amrehemu Mwenyezi Mungu, alayhi, juu yake. Faqala, akasema, kumwambia yeye, Muhammad, hal tahfadhina, je, wahifadhi, fi hadha alwaqti, katika wakati huu, min Abi Yusuf, kutokana na Abi Yusuf, min alfiqhi, katika fiqhi, shay'an, kitu chochote? Qalat, akasema, la, hapana, illa, isipokuwa, annahu, kwamba yeye, kana, alikuwa, yukarriru, akikariri, wa yaqulu, na akisema, sahmu dharri, chembe cha dhori, saqitun, kimeanguka. Kadhalika dalilun minha, وكانت المسألة alikuwa masala, mushkilatan, ni mushkili, ala Muhammadin, juu ya Muhammad, rahimahullahu, amrehemu Mwenyezi Mungu, taala, aliyetukuka. Fartafa'a,
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa innama, na hakika si jambo jingine, tafaqaha, amekuwa mwanachuoni wa fiqhi, Abu Hanifata, Abu Hanifa rahimahullahu taala, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka, Bikathrati lmutarahati, kwa wingi wa kutupiana masala, walmudhakarati, na kukumbushana, fi dukanihi, katika duka lake, hina kana, wakati alipokuwa, bazazan, ni muuza nguo. Wabihadha, na kwa hili, yulamu, hujulikaniwa, anna tahsila alilmi, kuwa kuipatisha ilmu, walfiqhi, na fiqhi, anna tahsila alilmi, kuwa kupata ilmu, walfiqhi, na fiqhi, yajtamiu, hukusanyika, maa alkasbi, pamoja na kazi. Wa kana Abu Hafsin alkabiru, na alikuwa Abu Hafs mkubwa, rahimahullahu, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu, yaktasibu, akifanya kazi, wayukariru, na akikariri masala ya ilmu. Fa in kana, ikiwa, la budda, hapana jinsi ya budi, litalibi lilmi, kwa mwenye kuzengea ilmu, min alkasbi, kutokamana na kufanya kazi, linafakati iyalihi, kwa ajili ya matumizi ya watu wake wa nyumbani, wa ghairihim, na wasiokuwa wao, falyaktasib, na atume, waliyukarrir, na akariri, waliyudhakir, na afanye mudhakara, wala yaksal, wala asifanye uvivu. Walaisa lisahihi lbadani, na hana mtu ambaye ni sahihi wa mwili, wala aqli, na akili, udhurun, udhuru wowote, fi tarki taallumi, katika kuacha kujifundisha ilmu, watafaquhi, na kujifundisha fiqhi. Fa innahu, hakikake yeye, la yakunu, hawi, afqara, ni fukara zaidi, min Abi Yusufa, kuliko Abi Yusuf rahimahullahu taala, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Walam yamna'ahu dhalika, na wala halikumzuia yeye hilo, min atafaquhi, kutokamana na kujifundisha fiqhi. Faman kana lahu malun kathirun, basi yoyote ambaye atakuwa, faman, basi yoyote ambaye kana atakuwa, lahu malun kathirun, anayo mali mengi, fa ni'ma almalu salihu, basi neema ya mali mazuri, lirajuli salihi, ni ya mtu mzuri. Almunsarifi, mwenye kuyatumia, fi tariqi lilmi, katika njia ya ilmu. Qila lialimin, imesemekana kuambiwa mwanachuoni mmoja, bima adrakta alilma, ni kwa kitu gani umepata elimu? Qala, akasema, biabin ghaniyin, kwa baba mkwasi. Liannahu, kwa sababu yeye, kana, alikuwa, yastaniu bihi, akifanya hisani kwayo, ahla lilmi, kwa watu wa ilmu, walfadhli, na ubora. Fa innahu, hakika jambo hilo, ziyadatul ilmi, ni kuzidi elimu. Liannahu, kwa sababu hilo, shukrun, ni kushukuru, ala ni'mati laqli, juu ya neema ya akili, walilmi, na ilmu. Wa huwa, na huko kushukuru, sababu ziyadati, ni sababu ya kuzidishiwa. Bismillahi rahmani rahim. Tuongeze hapa. Qala Abu Hanifa, amesema Abu Hanifa rahimahullahu taala, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Innama, hakika si jambo jingine, adraktu lilma, nimeipata ilmu, bilhamdi washukri, kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumshukuru. Fakullama fahimtu shay'an, kila nikifahamu kitu, min alulumi, kutokana na ilmu, wa waqaftu, na nikasimama, ala fiqhin, juu ya fiqhi yoyote, wa hikmatin, na hikma, qultu, husema alhamdulillahi, kila jinsi ya sifa njema ni zenye kumthubutikia Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka. Fazdada ilmi, ikazidi ilmu yangu. Bismillahi rahmani rahim. Wa innama, hakika si jambo jingine, tafakaha, Amepata fiqhi, amekuwa mwanachuoni wa fiqhi Abu Hanifa rahimahullahu taala, bikathrati almutarahati, kwa wingi wa kutupiana masala, walmudhakarati, na kukumbushana, fi dukanihi, katika duka lake, hina kana bazzazan, wakati alipokuwa muuza nguo. Wa bihadha, na kwa hili, yulamu, hujulikaniwa, anna tahsila alilmi, kwamba kupata elimu, walfiqhi, na fiqhi, yajtamiu, hukusanyika, maa alkasbi, pamoja na kazi. Wa kana Abu Hafsin alkabiru, na alikuwa Abu Hafs mkubwa rahimahullahu, yaktasibu, akifanya kazi, wa yukarriru, na akikariri. Fa in kana la budda, ikiwa hakuna budi, litalibi lilmi, kwa mwenye kuzengea elimu, min alkasbi, kutokana na kazi, linafakati iyalihi, kwa ajili ya matumizi ya watu wake wa nyumbani, wa ghairihim, na wasiokuwa wao, faliyaktasib, afanye kazi, waliyukarrir, na akariri, waliyudhakir, na afanye mudhakara, wala yaksal, wala asifanye uvivu. Walaisa lisahihi lbadani, na hana ambaye mwili wake ni mzima. Walaisa lisahihi lbadani, na hapana kwa ambaye ni sahihi wa kiwiliwili, wala aqli, na akili, udhurun, udhuru wowote, fi tarki taallumi, katika kuacha kujifundisha, watafaquhi, na kujifundisha ilmu ya fiqhi. Fa innahu, hakika yake yeye, la yakunu, hawi, afqara, ni fukara zaidi, min Abi Yusufa, kuliko Abi Yusuf rahimahullahu taala. Walam yamnahu dhalika, halikumzuia hilo, min atafaquhi, kutokana na kujifundisha fiqhi. Faman, basi yoyote ambaye, kana, amekuwa, lahu malun kathirun, ana mali mengi, fa ni'ma almalu salihu, basi neema ya mali mazuri, lirajuli salihi, ni ya mtu mzuri, almunsarifi, mwenye kuyatumia, fi tariqi alilmi, katika njia ya ilmu. Qila lialimin, kumesemekanwa kuambiwa mwanachuoni mmoja, bima adrakta alilma, kwa kitu gani umepata elimu? Qala, akasema, biabin ghaniyin, kwa baba mkwasi, liannahu, kwa sababu yeye, kana, alikuwa, yastaniu, akifanya wema, bihi, kwa mali hiyo, ahla alilmi, kwa watu wa ilmu, walfadhli, na ubora. Fa innahu, hakika jambo hilo, sababu ziyadati lilmi, ni sababu ya kuzidi elimu, liannahu shukrun, kwa sababu huko ni kushukuru, ala ni'mati laqli, juu ya neema ya akili, walilmi, na ilmu. Wa huwa, na jambo hilo, sababu ziyadati, ni sababu ya kuzidishiwa. Qala Abu Hanifata rahimahullahu, innama, hakika si jambo jingine, adraktu lilma, nimepata elimu, bilhamdi, kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu, washukri, na kumshukuru. Fakullama fahimtu shay'an, kila nikifahamu kitu, min alulumi, kutokana na ilmu, wa waqaftu, na nikasimama, ala fiqhin, juu ya fiqhi, wa hikmatin, na hikma, qultu, husema alhamdulillahi taala, fazdada ilmi, ikazidi ilmu yangu. Someni hizo.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa innama, hakika si jambo jingine, tafaqaha, amekuwa mwanachuoni wa fiqh Abu Hanifa rahimahullah, ambaye Mwenyezi Mungu taala aliyetukuka, bikathrati mutarahati, kwa wingi wa kupitia masala, walmudhakarati, na kukumbushana, fi dukanihi, katika duka lake, hina kana, wakati
Masala ya leo ni masala matatu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masala ya leo ni masala matatu, kwa ufupi tu tumalize. Masala ya kwanza, hata kama wewe ni maskini usiache kutafuta ilmu. Sawa? Hata kama wafanya kazi umeandikwa kibarua, lakini vile vile usiache kutafuta ilmu. Na kule kule kazini kwako waweza ukakariri masala ya ilmu. Alimamu Abu Hanifa alikuwa na duka la kuuza nguo, lakini fiqhi ameipata ndani ya lile lile duka. Yeye yuko dukani na warushiana masala na wanafunzi wake, hapo wasemaje, hapa hivi vipi, hapa. Akapata fiqhi na yuwafanya nini? Afanya biashara ya duka. Na hata ukawa maskini huwezi kumshinda Abu Yusuf Al-Qadhi, ambaye nishawaeleza kisa chake hapa nyuma, yule wa Faludha yule. Tufahamiana. Kwa hivyo namna utakavyokuwa usiache kutafuta ilmu kwa sababu ya umaskini. Waweza ukafanya kazi na bado wafanya nini? Wasoma mpaka upate ilmu. Haya ni masala ya kwanza. Masala ya pili, ikiwa kuna mtu wa kukusimamia, kukulipia, sawa, kukununulia vitabu, basi Mwenyezi Mungu amekupenda. Na miongoni mwa njia zinazomfanya mwanafunzi akapata ilmu ni mzazi kumkirimu mwalimu wa mtoto wake. Haya ni mambo hakuna siku hizi, sawa, lakini katika mambo ambayo huleta ilmu, mimi ningetaka watoto wangu wapate elimu, miongoni mwa njia za wao kupata ilmu ni mimi ni wakirimu, ni watukuze waalimu wanaowafundisha watoto wangu, sawa. Na katika watu ambao nimemuona sana na hili jambo, mzee wetu Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Ali Uthman, nimemuona sana sana dhahiri. Mambrui watu kusoma ilikuwa ni bure, lakini mzee wetu haende Mambrui ila ana bahasha hiyo mpelekea shekhe letu. Ile yote ni kwa sababu ya kutaka Mwenyezi Mungu atie baraka kutoka kwa huyu shekhe, angalau na hawa watoto wake, hata kama ni moja mbili, watu wafahamu. Ikiwa madrasa afunguliwa Mambrui ni bure, lakini lazima atakupa bahasha. Bahasha ile hujui ndani kuna nini, lakini mpe ustadhi, sawa. Sasa katika mambo ambayo humfungulia mwanafunzi ni yule msimamizi amkirimu mwalimu anayemsomesha. Na mimi siwaambie kwamba najipigia debe si mkono ustadhi, a, lakini twazungumza ndio ukweli wa mambo. Sisi tumesoma kwenye taalimu, mwanachuoni ameulizwa bima adrakta alilma, akasema biabin ghaniyin, babangu alikuwa ni tajiri na alikuwa akiwafanyia ihsani wanazuoni, si ndio? Kwa sababu ya baraka ile Mwenyezi Mungu akatia akamjalia yeye akapata elimu. Haya ni masala ya pili. Masala ya kwanza, usiache kufanya, usiache kusoma hata kama wafanya kazi. Masala ya pili, yule msimamizi wako yule anayekusimamia mambo ya elimu, ikiwezekana kila akiwaangalia wale wanaokusomesha, si utumwa, Mwenyezi Mungu atakufungulia wewe, kuna baraka fulani. Masala ya tatu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kila ukiyafahamu masala. Masala ya faraidhi yamekusumbua, umeyatwali ukayaelewa, sema alhamdulillah.
La in shakartum, kila ukishukuru Mungu atakuzidishia. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie na atupe ilmu yenye manufaa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Rabbana anfa'na ana bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina, rabbi waffiqna wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, wa akhillat qiyama ulama nahdha bil khair wa nukfa kulla shar, وأقر بالرضا منك العيون، واكف عنا ربنا كل الديون، واسترنا أكرم من ستر. من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء للمصابيح الغرر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع. رب زدنا علما وارزقنا فهما. رب زدنا علما وارزقنا فهما. رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.